Habari yako mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Baada ya kuwa Aziz Ki bwana kamuwish happy birthday mtoto ambaye amezaa na Vanessa Ki Junior. Aziz Ki baada ya kuwa amemuwish happy birthday, lakini kwenye ile video ambayo Aziz Ki bwana aliweza kuiposti alikuwa Aziz Ki yuko na Hamisa Mobetto na Hamisa pia akawa anambeba yule mtoto na nini. So hiyo video ndo ambayo Aziz Ki ameiposti. Watu wakasema Hamisa bwana hana roho mbaya kama ambavyo watu walikuwa wakitarajia, lakini wengine wakasema eti Aziz Ki ni mjanja sana, amefanya hivyo ili dunia ijue kwamba huyu mtoto amezaa, yani amezaa na Hamisa. Aziz Ki amezaa na Hamisa na sio na Vanessa. Sasa kila mmoja ameongea lake. Baada ya kuwa Aziz Ki bwana kamuwishi happy birthday huyu mtoto, Vanessa ni kama hajapenda, kwa sababu Vanessa anasema Aziz Ki hamhudumii yule mtoto, hana ukaribu na yule mtoto, hayupo kwenye maisha ya yule mtoto. Lakini kitu ambacho jamaa amefanya ni amepima tu DNA kujihakikishia yule mtoto ni wake basi, alafu amekausha. Hakuna chochote ambacho anakifanya kwa yule mtoto. Sasa Vanessa anasema DNA doesn't make you a parent, kwamba DNA haikufanyi wewe kuwa mzazi. Kinachokufanya uwe mzazi ni uwepo wako, juhudi zako pamoja na actions au matendo yako kwa mtoto. DNA doesn't make you a parent. Your presence, effort and action do. Kwamba DNA haikufanyi wewe kuwa mzazi, kinachokufanya uwe mzazi ni uwepo, juhudi pamoja na actions, matendo ambayo unayafanya kwa ule mtoto ndicho kinachokufanya uwe mzazi na sio vinginevyo. Kwa hivyo Aziz Ki kumposti mtoto, jamaa akaenda kupima DNA na nini, basi yani anafahamu tu kwamba yule mtoto ni wa kwangu, lakini hakuna chochote ambacho anakifanya kwa yule mtoto. Hicho kitu Vanessa anasema sio kweli, hicho kinakuvua uzazi. Kinachokufanya uwe mzazi ni matendo, uwepo wako kwa mtoto. Sasa baada ya kuwa amesema hivyo, watu bwana wamekuja na kuchukua hii caption na kuiposti. Huyu akaja akasema wanawake tupunguzeni expectations jamani, kwa sababu kwamba kabisa sijui tutapona lini, kwa sababu kwamba hii ilaminetiwe, jamani, tunazaa na watu wazima wenzetu if they want. Anasema kwamba if they want kuzaa na sisi na sio tunazaazaa tu hovyo. Huyu akaja akasema na hiyo ndio inayotutesa. Huyu akaja akasema well said. So huyu hapa anasema wanawake wapunguze expectations, yani matarajio kwamba bwana mimi nikishazaa na huyu ndo nishaolewa na maisha yangu yameshabadilika. Wapunguze, wapunguze, wapunguze hizo. Sasa kwamba yani unaharibu siku ya mtoto wako kwa kuposti ujinga na unajua kabisa Insta watu walivyo. Yakasa kwamba hata mimi nashangaa kwa sababu kwamba yani leo siku yake kabisa ishaharibika tayari. Kwa sababu kwamba si ndo hapo sasa. Kwa sababu kwamba tena angeshukruni hata baba anapata nafasi ya kucheza na mtoto wake. Wengine tulikataliwa mimba, tumezaa mtoto tafikiri yule mbwa aliyeingia na kutoka, lakini hata kusema mwanangu mlete siku moja nione baba yake hata karibu, wa kinafiki yule baba hana. Yeye anataka kuharibu kabisa. Hajui mahusiano yakiwepo kati ya baba na mtoto, kuna muda baadhi ya majukumu yatapungua. Shauri yake. Huyu akaja akasema kweli kabisa, kwa sababu kwamba ila mtoto hajafanana kabisa na Aziz Ki, ukweli usemwe. Huyu akasema kwamba kwani cha ajabu ni kipi? Hata Dylan hajafanana na Diamond pia. Akasema kwamba kwani hao uliowataja ni wanyama au unamuita mtoto au unamuita sababu mtoto wa V hajakataliwa na baba yake? Mlitaka akataliwe kama Dylan ili mfurahie na nyie, basi mtoto akafanana na babako. Hapo wameanza kubishana. Wanawake tuache kuwa ving'ang'a. Kakuacha na mimba means kakuona huna thamani na mtoto wake ni hana thamani. Nini kulazimisha awe present? Angetaka angekuheshimu in first place. Acheni gubu, kama alikuacha mwache aende.
Huyu akaja akasema hii ni kubwa sana, kwa sababu kwamba kweli kabisa, kwa sababu kwamba ila akili zetu kwa hiyo kuwa present kwa mwanao ndio anamtaka. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema kwamba kwa nini hamkumbushe? Unahisi yeye alijui hilo? Kuna wakati tuache kujipa unyonge katika malezi. Kikubwa pambane katika malezi ya mwanae. Huyo baba kama anajua thamani ya uwepo au thamani ya uwepo wake atakuja bila kuambiwa. Ndio maana anamkubali sana Mobeto. Pale Diamond alipoanza kiburi cha umaarufu na pesa kwa mtoto tumeona Mobeto alivyokaa kimya na kupambana na malezi ya mwanae. Hadi leo Dylan ni mkaka na ana enjoy life. Nina imani hata V anaweza kumove on akawa biza na malezi ya mwanae bila kumkumbusha Aziz Ki jambo analolijua, lakini anafanya makusudi. Huyu akaja akasema lakini mbona mtoto anafanana na Koi mzungu jamani? Yakasema kwamba hapo kaona Hamisa kambeba mtoto. Kwa sababu kwamba kitu pekee na waza Hamisa naye alipitia mambo kama haya, angekaa kando kama alivyo fanyaga Lulu kwa mwanae, haya yote asingetokea. Yakasema kwamba ukiweza kumove on wala huoni kama hili ni tatizo. Ila maisha mtandaoni anachekesha. Kwa hiyo karma inamrudia kama ilivyokuwa kwa Lulu. Ila shogangu tajiri wa mayai anasoma ramani anashusha bonge la toto. Yakasema pia kwamba tuweke wivu na hasira kando. She does have a point. Anasema wangapi they have been brought up by step parents. Anasema she has a point. Yakasema pia kwamba wanawake bwana, Mungu awasaidie tu kwa kweli. Yakasema kwamba huyu naye haja move on. Sasa presence gani anataka? Ajikaze tu jamani, na kumbuke huyu Aziz Ki alikuwa na mtoto Burkinabe, ana mtoto Dar es Salaam na mke. Anasema kwamba sasa aache mpira Uturuki. Anasema kisa kosa lake ni kumzalia. Angekuwa Dulla Makabila angemzalia, kwamba angekuwa Dulla Makabila angemzalia, angenywea pitu mpaka maduka yote afungiwe. Atafute kiti akae. Anachokipitia Hamisa pia alikipitia. Anasema kwamba kunyanya kuku akinyabata kaarisha, si ndivyo?